Kweli hizi vikingi ziko kwa barabara zinasimamisha maendeleo ya maeneo haya. Tunaambia Kenya Power popote walipo, sana sana director ambayo tulimpigia simu tukamtumia barua, lakini sijui kama ni masikio ana ama ni nini, lakini hatusaidii. So sisi kama wananchi wa Free Area tumesema kwamba enough is enough, na tutangojea tena, na tume make sure kwamba hii eneo letu limepatikana maendeleo kama vile limekuwa ombi letu.
Na wakaaji wa hapa wale walikuwa wame encroach barabara wamekubali kuondoa structure zao. Wale watu wametusumbua sana ni watu wa Kenya Power, wamekataa kuondoa vikingi vyao, wamepandia vikingi vyao katikati ya barabara, kwa sababu kuna mtu ambaye nasikia ni wa Kenya Power anaitwa Siengo. Siengo amekataa kabisa kuongea na wakaaji wa hapa. Amekataa kutupea mwelekeo. Sasa sisi ombi letu, we are demanding haki yetu, waondoe hii vikingi yote kwa barabara, wasiweke kando, kwa sababu inaonekana walikula pesa, pesa za surveyor walikula. Corruption iko kwa Kenya Power.
Majina ni Ben Kariuki, Youth Representative Nakuru East. Nataka kusema hivi kwa Bwana Siengo ya kwamba it is time now that you lower your pride. Kwa sababu vijana wetu wanapata ajira kwa kazi kama hizi. This casual labor ndio inapatia vijana wetu ajira, na wakati sasa wewe unakosa kutoa vikingi vya stima kwa barabara, ni kumaanisha ya kwamba kuna familia zinalala njaa, kuna vijana ambao wako na familia na hapo ndio wanategemea kupata chakula chao. Tunaomba ya kwamba hii ikikufikia, you act immediately na uweze kuondoa hizo vikingi na ili kazi ya barabara iendelee, vijana wetu wapate ajira.
Vitengo vya usalama kaunti ya Mombasa.